Watumishi wengine wamemwagiwa roho za usingizi, hawaoni, hawatambui, hawaelewi nyakati tulizomo. Watumishi wa leo wanaacha kanisa linapotoka na kuangamia. Watumishi wa leo, wachungaji wenyewe, kwa sababu ya matumbo yao, wanaacha kutetea injili ya kweli, wanaacha kumsemea Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, ili kusudi watu waokolewe. Eti kisa atapoteza kondoo, eti kisa atapoteza washirika. Si mpango wa Mungu ulioitia wewe mchungaji unayenisikiliza. Sikiliza nikwambie, Mungu akusaidie. Kanisa lako limepotea kwa sababu ya ujinga na upotofu ulionao. Kanisa lako limepotea kwa sababu ya kutokuelewa. Tumbo lako na familia yako inakufanya kanisa la Mungu leo likose kuliangamie kwa sababu ya kutokuelewa, kwa sababu hukuitwa. Kuna wachungaji wengine hawakuitwa. Na ongea na mchungaji ambaye hakuitwa, hana wito, haelewi Mungu amemwita kwa sababu gani. Ndio maana tunaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Leo hii tunaambia wanawake wawe wachungaji. Lini mwanamke akawa kichwa cha mwanaume? Maana yake unapomweka mwanamke kuwa mchungaji, anafanyika kuwa kichwa cha wale wanaume wote walioko pale. Ni sawa na kuambiwa tunatawaliwa na mwanamke. Maana yake mwanamke ndiye yuko juu ya wanaume. Biblia imekuagiza wapi? Niliwahi kuuliza swali siku moja, mmoja akaniuliza akaniambia, nikaambia huo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani toka kuzimu. Nikamwambia kama mnataka kuelewa iko hivyo, naomba mniambie ni maandiko gani kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo kumeagizwa wanawake. Yesu alipoteua mitume wanawake walikuwepo. Yesu alifanya kazi na watu wengi. Paulo, mtume Paulo alikuwepo wakati Yesu anaondoka, aliteua wanaume ndio akaifanya kazi yake. Kuna walioitia wachungaji tofauti na manabii na mitume. Mchungaji ni mtu anayechunga watu, yuko juu ya wale watu zile kondoo anazozichunga. Leo unaniambia mwanamke awe juu yangu mimi aniongoze, aitwe askofu awe juu yangu. Huo ni ushetani na ukataa kwa jina la Yesu, na ni upagani, sio kisiri. Sikiliza mchungaji unayesikiliza kwa kutetea matumbo, kataa hilo neno, tetea watumishi wa Mungu. Mwanamke kuwa muombaji, mwanamke kuleta unabii, ujumbe, mwanamke kuleta habari njema ya maono ya ndoto, inawezekana kwa sababu yuko chini ya mtu aliyemfunika chini ya mchungaji. Lakini leo kanisa la leo, sikiliza, sisi wakati tuko kwenye njia za giza, wakati tunamtumikia shetani kuzimu, tulipata mahusiano hayo, tukaelewa mpango huo. Hiyo unayosema eti 50 kwa 50, 50 by 50 imetoka kwa shetani. Huo si mpango wa Mungu. Na kuonya ewe mchungaji unayenisikiliza, mimi nimekaa hizo roho nazitambua, si mpango wa Mungu. Acheni kupotosha kanisa la Mungu, acheni kupotosha watu wa Mungu. Acha wamama wamtumikie Mungu katika njia ya kuomba, kuimba na kuhubiri. Kwa inawezekana akawa muombaji, akawa mtoa unabii, akawa mbeba maono ndani ya kanisa, lakini sio awe juu ya wanaume wenyewe ndani ya kanisa. Leo hii wanawake wanasema anaitwa apostle, anaitwa bishop. Umeona wapi kama sio mpango wa shetani? Kama sio mpango wa shetani kuja na kuonya, ewe mchungaji na wewe askofu, tetea kanisa, neno la Mungu, simamia kweli, maana Biblia inasema mwanamke atatawaliwa na mwanaume siku zote za maisha yake, na tamaa yake itakuwa kwa mwanaume. Hawezi kupata mafunuo kuwa juu ya kanisa wakati mume aliyeitwa kwa utukufu wa Bwana. Je, ni wapi Mwanzo hadi Ufunuo palileta vitabu vya kusema kwa habari ya wanawake kuwa wachungaji? Tofautisha manabii na mitume na wabeba maono na mchungaji. Mchungaji ni mtu mteule ambaye anapakwa mafuta kulibeba kanisa. Toka mwanzo hakuna ambapo kuhani alitawazwa kuwa mwanamke. Hakuna. Utaniletea kitabu, hakuna. Sijui kusoma na kuandika na kueleza, lakini elimu niliyopewa ya kimungu inanitosha mimi kukwambia hakuna mpango wa Mungu mwanamke kuwa mchungaji. Ninakuonya wewe mwanamke unayeota ndevu, unayetaka kuota ndevu kwenye kazi ya Mungu, achilia hiyo roho ya kishetani iliyo ndani yako. Wewe mwanamke huna tofauti na wale wavaa mawigi, huna tofauti na wale wajikirimu, wale wanaoongeza shepu, wale wavaa vimini. Ndio maana makanisa yamepumbazika leo, wanawake wanaacha ndoa leo, ndoa zinavurugiwa kwa sababu ya wao wanataka kuwa na ndevu kama wao. Tunapoelekea kanisa la Mungu naenda kufifia, wabeba maono wamenyamaza, wabeba maono wamekaa kimya, lakini upagani umetawala. Sikiliza mtu wa Mungu, na kuonya mchana wa leo, shuka chini ya mkono wa Bwana, mwambie Mungu akusaidie, Mungu asimame na wewe, maana katika maono yaliyopo Hayapo kuwa mwanamke atawale kanisa, maana hayo ni maono ya kishetani na ni ujinga ambao umetawaliwa na wachungaji wa siku hizi wa nyakati za mwisho kuwaongoza wanawake wawe maaskofu. Lini mwanamke awe askofu, awe bishop, awe aposto, awe mchungaji? Amepakwa mafuta na nani? Mwanzo hadi Ufunuo uliona nani alipakwa mafuta kuwa mchungaji wa kanisa? Nani ulimuona? Lakini leo ndipo tunatawala na kuonya mtu wa Mungu kwa rehema za Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie utambue nafasi uliyomo ili uweze kuliokoa kanisa la leo, tuweze kumtetea Mungu na Kristo kwa nyakati tulizomo. Mimi mahali ulikopita ni pagumu, mahali fuatilia shuhuda zangu nyuma. Ukifuatilia shuhuda zangu utazielewa, wakati mwingine itakusaidia, na Mungu asimame na wewe katika jina la Yesu. Amen.